Haya, falyatafadhal mashkura, karibu. Nasema huyo ni DD Profesa Habibu Othman Mazinge. Waislamu takbir. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu wewe nishapanda hapa, nisikilize. Nataka nibadilishe mandhari na mimi nitaenda kidogo, mtashangaa. Mathayo 1:18. Mimi nauza swali langu dogo tu, lakini kabla ya Mathayo 1:18 nisomee mwanzo wa Biblia hapo niliyokuletea.
Naam. Inasema maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia.
Unaona, huyu anatuambia ni mkusanyiko, lakini Biblia inasema Biblia ni maandiko matakatifu ya Mungu. Sasa muulizeni huyu mkusanyiko kapata wapi? Ukija hapa uje uambie neno Biblia ni mkusanyiko, umepata wapi? Maana Biblia ile pale 1:18 Mathayo. Ikifika dakika 3 nyoosha mkono niulize swali.
Na mnasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ni Naam.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo.
Naam.
Maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Safi.
Naye atazaa mwana.
Safi.
Nawe utamwita jina lake Yesu.
Kwa nini tunasema Biblia sio kitabu cha Mungu? Hapa Yesu hajazaliwa, wanafunzi wanatupa habari ya kuzaliwa Yesu. Walipata wapi kuandika habari wakati mwalimu hajazaliwa akawafundisha? Wanatoa habari ya kuzaliwa Yesu wakati Mathayo amewachagua wanafunzi wakiwa wakubwa. Sasa nataka nimalize kwamba Biblia si kitabu cha Mungu wala si maneno ya Mungu. 11:1-3 Luka. Marko, nauliza swali langu.
Marko
11:1-3, nauliza swali langu. Na wewe sikiliza, uwe makini kumpelekea swali huyu. Usikilize vizuri, soma hiyo.
Hata walipokaribia Yerusalemu,
Hata walipokaribia Yerusalemu,
karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake.
Safi. Naam. Safi. Yesu huyo, Nini?
Akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili.
Yesu anawaambia nyewe wanafunzi, nendeni katika kijiji kinachowakabili.
Na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa,
Anasema mkifika katika kijiji mtaona kuna mwanapunda amefungwa. Endelea.
asiyepandwa na mtu bado.
Naam.
Mfungueni,
Yesu anasema yule punda mfungueni, mkamlete.
kamleteni. Na mtu akiwaambia,
Na mtu akiwaambia,
mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye.
Naam. Naam.
Na mara atamrudisha tena hapa.
Atafanyeje? Bas. Yesu anasema nendeni katika kile kijiji, ni mtamkuta mwanapunda amefungwa. Mtu akiwauliza mwambieni Yesu anamhitaji, atamrudisha. Swali, ili maneno haya yasiwe ya uongo, wapi Yesu karudisha punda?
Waislamu takbir. Takbir. Hayo ni maswali kutoka kwa Profesa Habibu Othman Mazinge. Ndani ya dakika zake kauliza swali A na swali B. Mwenyekiti mwenza kauliza habari za Yesu kabla ya Yesu kuzaliwa, sababu Yesu ndo alioihubiri Injili. Hao walohubiri imekuwaje Injili? Ndio swali la kwanza hilo. Hali ya kuwa Yesu ndo katamka maneno yakawa Injili. Swali B, Wapi Yesu punda akamrejesha? Kwa ni swali moja lina A na B. Kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Naona unamtetea mzee Habibu Mazinge ingawa amelamba dakika 4. Mwalimu wangu amesikia maswali, wala mwenyekiti uko una haja ya kubainisha. Kwa hiyo dakika 5 mwalimu Francis Ndasha, maana haya ni maswali tu ya kizamani tu ambaye ana majibu tele. Karibu mwalimu.
Kwanza Mazinge ameuliza maswali mawili, moja ndani ya mada, lingine nje la punda. Sasa kwanza, kitu ya kwanza, swali yako ya pili, mashehe wakisikiliza watakuona umekuja hapa kumfanya Yesu kuwa mwizi wa punda. Lakini andiko ambalo umelisoma, Yesu anasema mkiulizwa mseme Bwana anamhitaji. Ndivyo Yesu anasema. Alafu katika Biblia mzima hakuna andiko la mtu anayelalamika punda yake haikurudishwa. Lakini Mazinge ndio anakuja kulalamika leo hapa Tanzania ati Yesu hakurudisha punda. Lakini mwenye punda hajasema punda yake haikurudishwa. Sasa punda ilikuwa yako. Ona huyu. Alafu anauliza hawa wanaoandika habari za Yesu na Yesu hajazaliwa walijuaje? Hiyo ni swali dogo, usiulize mbele ya watu kama sisi. Korani 10:20. Unauliza vitu gani wewe?
10:20.
Ushakuwa mzee. 10:20 Mathayo.
10:20 Mathayo.
Ndio.
Oh, inasema hivi.
Ndio.
Katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. 10:20 Mathayo.
Ndio, Biblia inasema hivi katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Soma.
Kwa kuwa si nyinyi msemao.
Kwa kuwa, rudia tena.
Kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Maliza. Kwa hivyo sio wao walikuwa wanafanyaje?
Alikuwa anasema ndani yao.
Hawakuwa wanasema wao. Ni Roho wa Mungu alikuwa anasema ndani yao.
Ndani yao.
Kwa hivyo walikuwa wanasema kitu kitakafanyaje? Kitatokea.
Ndio.
Na ni cha ukweli. Ndio maana hii Qur'ani haina jambo lolote. Na muungane nyote hapo, mko walimu wote. Mtoe andiko moja. Qur'ani imeandika likawa litatokea mbele. Qur'ani ni hadithi za kutunga zilizofanyika zamani. Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu anakuja anauliza haya maneno nasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, nimetoa wapi? Si ameuliza hivyo?
Ndio.
Sasa msomaji, naomba unipe Biblia Kiafrika utangulizi, soma.
Inasema kwa Wakristo,
Inasemaje? Wakristo, anzia juu.
Biblia iliyofungwa hapa katika juzuu moja ni kutolewa kama kitabu kimoja
Biblia maliza, imetolewa kama kitabu kimoja kizuri.
kizuri Kwa kweli ni mkataba mzima, ya vitabu tofauti na mkusanyiko wa maandishi.
Ni mkataba mzima ya vitabu, Kumbe ni mkusanyiko wa nini?
Wa maandishi.
Na ni mkataba wa vitabu.
Wa vitabu.
Kwa hivyo Biblia ni mkataba wa nini?
Wa vitabu.
Biblia ni vitabu Nimemjibu sijamjibu?
vingi. Cash.
Akakuja yule mwingine naye akakuja na kitabu pale hata hakina gozi.
Ya Nyerere.
Anasema ati wewe hata Nyerere aliandika Biblia. Mimi nakupa Qur'ani ambayo iko na sura mzima ya Nyerere. Msomaji?
Naam.
Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 304.
Suratun Nisa sura ya 4.
Soma, kichwa kiko hapo.
Mwalimu Nyerere.
Ate nani?
Mwalimu Nyerere.
Ate nani?
Mwalimu Nyerere.
Kumbe Qur'ani nzima ina sura ya nani?
Mwalimu Nyerere.
Funika.
Acha nipe msomaji wao.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa msomaji, mimi nimekuwa nikihoji hapa tangu asubuhi.
Mwalimu,
Muhammad katika pango alikutana na muhitaji wa maji sio Mungu.
wa majini,
Kwa hivyo Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Tulianza asubuhi tunaenda kumaliza. Hawajasema hii Qur'ani tulio nayo waandishi ni akina nani? Waliamrishwa na nani kuandika? Ni Qur'ani. Qur'ani mwandishi nani? Mbona mnawaficha?
Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Zaburi 119:23.
Mwalimu, 119
118:23. Changamka Paulo, haraka haraka.
118:23.
Biblia ndio kitabu cha Mungu. Hii Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Tena mumekubali kuna Qur'ani zingine zikachomwa, naye bin Affan akaandika ingine. Alafu nitakupa swali baadaye nikuonyeshe watu wanne. Muhammad anasema Qur'ani iko kwao, Abubakar Sadiki hayuko ndani, huyo Afani hayuko ndani, hii Qur'ani mlio nayo haiko ndani. Soma andiko.
Neno hili, neno hili limetoka kwa Bwana, limetoka kwa Bwana.
Neno hili, neno hili limetoka wapi? Hebu lichukue.
Neno hili, neno hili limetoka kwa Bwana.
Neno hili, hilo ni neno la Mungu, funika. Msomaji, Qur'ani 74:24.
Mwalimu, 74:24 kitabu ni cha Qur'ani,
Yaani hiyo imetoka kwa Mungu, si ndio?
ndiyo kwa Bwana.
Neno hili limetoka kwa Bwana. Haya, soma hiyo.
Inasema hivi 74:24 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Twende.
Na akasema, na akasema
Wanasema akasema haya
hayakuwa chochote
hayakuwa chochote.
ila aliyokuja nao Muhammadi.
Ni nini? Paulo, unasomaje ndugu yangu?
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi
Sio vizuri. Hey, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ila ni uchawi.
ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Na Biblia imetoka kwa nani?
Kwa Mungu, kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Hiyo imenukuliwa itakuwaje ya Mungu hii? Iwezi kuwa ya Mungu. Ndio naona kwa mfano wanakuja wanasoma bili bili, wanasema dhalika ni kitabu, dhalika katika Kiarabu. Kumbe hata Kiarabu hamjui. Mimi Mkikuyu kutoka Kenya niwafundishe Kiarabu? Hebu soma hiyo bili bili Kiarabu.
Ile mbili mbili ya kawaida
Qurani. Sio hiyo yote, soma Kiarabu.
inasema dhalika alkitabu, hiyo ni Kiarabu,
Inasemaje? Hiyo ni Kiarabu. Kiarabu ukisikia dhalika sio hiki, hicho sio hiki.
hicho hadha ndiyo
Kama ingekuwa hadha ndio ingekuwa gani? Hiki.
hiki
Lakini dhalika ni hicho, sio hii Qurani hii.
hicho.
Hicho ni kitabu Biblia, sio hii. Naona amechemuka huyu.